Tatizo tunalopigia kelele sasa Dar es Salaam kwa mfano, mgao wa maji, upungufu wa maji, ni swala la kimazingira lililosababishwa na ukataji wa miti kutafuta nishati ya kupikia. Na swala hili limesemwa muda mrefu, na katika mikoa ambayo iko kwenye orodha ya mikoa inayokata misitu kwa wingi kwa ajili ya mkaa ni mkoa wa Pwani. Na mkoa wa Pwani ndiko kwenye mto Ruvu ambao unasababisha upungufu au uharibifu wa mto na kupunguza flow ya maji kwenye mitambo ile inachakata maji kuleta kwenye mkoa wa Dar es Salaam. Lakini gharama nyingine kubwa ambayo wataalamu wamesema gharama kadhaa, hii moja kubwa, miti hii tunayoikata ndiyo kwa sasa hivi inayotusaidia kubeba mzigo wa hewa ukaa, carbon dioxide, ambayo inazalishwa na viwanda na sisi wanadamu tunatoa pia. Miti hii ndio inasaidia kubeba, lakini miti hii ndio inatuzalishia hewa tunayovuta. Lakini iseme sasa, badala ya kukata miti, tunaikata miti sana kwa sababu ni miti yoyote tu, ni miti imejiotea tu. Na nilimsikia profesa anasema, nilihamasisha kwenye kitabu changu kupanda miti ya kuni. Sasa naomba tugeuze mentality. Miti mingi tunayoipanda iwe miti ya matunda, kwa sababu mti wa matunda utafikiri mara nne kuukata. Kama hakuna sababu ya maana hutaukata. Kwa hiyo kila mkoa waangalie miti gani ya matunda inamea vizuri kwenye mkoa huo, na miti hiyo basi ipandwe.